Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Fayhma Vanny, kipenzi cha Rayvanny, akiwa zake gym. Fayhma ameweza kushare video kwenye ukurasa wake wa Snapchat akiwa gym, akiwa busy kweli kweli, akiwa anafanya mazoezi kwa nguvu sana. Sasa baada ya video hiyo kupostiwa, wadau wamekuja akaandika maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba baadaye mkija kumuona ana shepu nzuri, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono, mwanze kusema oh, kafanya surgery. Kumbe ndo hivi watu wanapambana. Unaambiwa baadaye Fayhma mkija kumuona ana shepu nzuri, mwanze kuongea oh, Fayhma amefanya surgery, Fayhma ameenda Mloganzila, mambo kadha wa kadha, mwanze kuzungumza maneno yenu yale. Lakini kumbe watu wanapambana sana wakiwa gym, watu wanafanya mazoezi, watu wanaumia ili kutengeneza mashepu. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake, yeye akasema kwamba na kichwa chake kama njugu, katika emoji za kucheka. Oh, tayari kweli kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba ningeongea mimi ningechambwa, bora umesema wewe. Lakini huyu hapa akasema mimi mwenyewe mchokozi kama Fayhma mwenyewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani mazoezi mtu hujibenua hivyo au ni show off? Basi angalieni asije akachanika msamba, ila kuchambwa kuzuri, ona anavyokimbia jamani. Naambiwa kwani ukiwa unafanya mazoezi lazima ujibinue hivyo? Angalieni asije akachanika msamba, ila kuchambwa kuzuri, ona anavyokimbia, katika emoji za kucheka sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ngoja sasa watu ambao hawajakula na bando lao la 10 wakija kumwaga hapa maneno, katika emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa ndo ajibinue hivyo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ana hasira na angekuwa kama Paula sijui ingekuweje. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bora matajiri wao gym, matajiri wana gym zao majumbani, maana gym zao madanguro hayo. Lakini akaweka emoji za kucheka akasema hiyo gym sasa. Jamani, mtu ana hasira na nini? Nani aliyemchokonoa Fayhma? Mbona makasiriko kwenye gym jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijui nacheka nini jamani, mbona anatumia nguvu sana jamani kutuaminisha. Kuna nini kinaendelea? Tuliosoma Cuba tutaelewa tu usoni. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini alivyojibinua sasa, yani hapo vijambo mchele naye anaichukua video anavumilia tu, unaambiwa anaichukua video kameramani, kazi kweli kweli, kazi anayo. Lakini huyu hapa akaweka emoji za makopa kopa akasema bado kapendeza tu. Lakini sawa mwamba kakukubariki sana, lakini asiyekujua atahangaika na wewe. Fayhma tamba mama, uwanja ni wako, pesa ipo, no makeup hapo. Lakini huyu hapa kwa kujibinua number 1, usijibinue kama Paula. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ajipendezeshe kwa Rayvanny wala hatakiwi ovyo. Jipendezeshe, kujipendezeshe, jipendezeshe, lakini kwa Rayvanny hautakiwi. Lakini yani yote haya jamani. Lakini kwa hiyo Hamisa ndio amewapa kiburi cha kufanya mazoezi. Mastaa wengi siku hizi wanafanya mazoezi, lakini watu wa mazoezi tuliwazoea kuwaona kina Kajala Masanja. Kajala Masanja ni mtu wa mazoezi sana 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 sana. Lakini na mastaa naona wameamka, wameendelea kufanya mazoezi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanazagamwanaga hivyo jamani. Lakini mke wa Chui Vanny Boy Bill Gates. Lakini we Rayvanny mke wako huko anatumia nguvu, piga kitandani hoi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa ndo ufanye mazoezi ujirushe mtandaoni, Ili iweje? Mbona maisha yako umejiwekea umeyaweka mtandaoni? Unapovuliwa chupi mbona hutuonyeshi? Lakini mazoezi kutupostia, tutolee ujinga wako hapa. Kama mazoezi anatupostia, kwa nini akiwa anafanya mambo ya kuzagamuana hatuonyeshi? Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.